Mwingine tena na ni siku nyingine tena nzuri, tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia. Nichukue nafasi hii tena kuwakaribisha tuzidi kujulishana na kuelezana habari hizi za pekee kuhusu afya. Lakini sana ukiniona mimi nimekuwa nikisema mara nyingi ni afya ya akili. Naitwa Pasco Kangiria, daktari wa afya ya akili na utengamao, napatikana Arusha. Mara ya mwisho siku ya jana tuliongea mambo mengi sana, na tuliongea ni kwa kiasi gani watu wanapata dalili, na tuliwahi kuzitaja hizo dalili nyingi sana. Lakini jana tulizungumza kuhusiana na dalili moja wapo ya maradhi ya akili kwamba watu wanapata dalili za kihisia, na tukakubaliana kwamba binadamu wote tuna hisia. Kuna hisia zingine zinatuchochea tuweze kuonekana wenye furaha, kuna hisia zingine zinatuchochea tuweze kuonekana wenye huzuni na mambo kama hayo, kulingana aina hisia ambayo muhusika unakuwa unaipata au inatokea katika maisha yako. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba watu wote tuna hisia na hisia ni sehemu ya maisha yetu, na tunapaswa kuweza kuchunga sana hisia zetu. Tunapaswa kuchunga sana afya zetu za akili kutosha kuwa na hisia sahihi, kwa sababu katika hisia ambayo sio sahihi tutafanya mambo yasiyo sahihi. Katika hisia isiyo sahihi tunaweza tukaa pia sio watu sahihi katika mambo ambayo tunakuwa tukiyafikiria. Leo tunakwenda kuangalia kuhusiana na dalili za kiakili au tunasema dalili za kifikra. Tuliwahi kukubaliana kwamba tukajifunza watu wote tuna mawazo, na mawazo yetu kuna wakati yanatupatia namna ya kuwaza. Ndio maana tunaita mawazo kwa sababu tunawaza. Tunapokuwa tunawaza ni tunapangilia lipi liwe la kwanza, lipi liwe la pili. Kwa hiyo katika kufanya huo mchakato, ina maana tunafanya tafakari, tunafikiria, tunafanya tafakari, tunafikiria. Sasa kwa sababu tuna mawazo ambayo sio ya kawaida, katika tafakari yetu, mchakato wa tafakari zetu, fikra zetu, lazima kuna dosari itakuwa imeingia. Na mimi leo ninahitaji kuongea na wewe kuhusiana na dalili za kifikra za afya ya akili. Mara baada ya mtu kuwa na aina fulani ya mawazo, katika namna yake ya kuchakata mawazo aliyokuwa nayo, fikra alizozijenga katika huo mchakato, kakuwa ni mawazo hasi, basi fikra zake zinakuja katika namna ambayo pia ni hasi. Moja hapo tunasema ni kutingwa na mawazo hasi. Tuliongea watu wana mawazo, lakini mawazo yetu yanaweza kaachanya au ni hasi. Sasa mtu mwenye dalili hizi za kifikra, mawazo yake yanakuwa ni mawazo hasi. Hata akizungumza na watu anazungumza katika vitu negative na kuvibeba. Jambo lingine tunasema ni kupungua au kukosa umakini. Anakosa umakini kutokana na mfumo wake wa mawazo umekaa katika namna ya mashaka, unamtilia mashaka mengi, kwa hiyo umakini unakuwa hauko sawa sawa. Kingine tunasema ni ugumu au uzito katika kufanya maamuzi ya kila siku. Tunaishi kwa sababu tunapitia mambo kadhaa ya maisha, na kila siku lazima tufanye maamuzi, kila saa, kila wakati lazima tufanye maamuzi. Huyu kutokana na dalili za maradhi ya akili za kifikra anakuwa na changamoto ya ugumu wa kufanya maamuzi, hasa maamuzi ya kila siku. Lakini jambo lingine tunasema mtu anaweza kapitia changamoto ya kukosa kujiamini. Anakuwa kama hajiamini, hata akiulizwa mambo ambayo alikuwa anajiamini mara ya kwanza, anakuwa hawezi tena kuwa na namna nzuri ya kujiamini. Kingine tunasema kuwa msaulifu mara kwa mara, au mara nyingi tunasema kukumbuka mabaya zaidi yaliyowahi kukutokea katika historia ya maisha yako kuliko kukumbuka mambo mazuri. Maisha yetu ni mchanganyiko wa matukio mengi. Matukio mengi yanatokea katika maisha, na wote tumepitia mambo mengi katika maisha toka tuko wadogo mpaka hivi sasa. Katika hayo yote ambayo yanatokea, kuna mambo mengi yametokea, mengine ni hasi, mengine ni chanya. Mtu mwenye dalili hizi za kifikra za afya ya akili anakuwa na mawazo hasi mengi sana. Anawaza mambo mabaya sana yaliyowahi kumtokea katika maisha kuliko yale mambo chanya ambayo yaliwahi kutokea. Jambo lingine, kujihisi hufai, kukosa tumaini, lakini pia mwingine anakuwa na hali ya kukata tamaa. Sasa akishakuwa na hizo fikra, hali ya mambo sio ya kawaida. Na zaidi ya yote, anakuwa na dalili moja hii ya pekee na ni kubwa sana, inatisha kwa sababu kwenye jamii zetu nadhani karibu watu wote huwa inawatokea wengi ambao wanafikia hatua ya kujiua. Huyu anakuwa na mawazo ya kutaka kujiua, anakuwa na mawazo ya kupangilia namna atakavyojiua, na wengine huwa wanaenda mara nyingi pia hata kujaribu kujiua pia kwa wakati mwingine. Kwa haya yote ni dalili za kifikra ambazo zimeathiri mawazo yetu, zimetuathiri jinsi ambavyo tunakabiliana na mawazo yetu na jinsi ambavyo tunahusiana na watu wengine. Nikukaribishe tena wakati mwingine tuzidi kujulishana hizi habari kuhusu afya ya akili.
Chunga sana afya yako ya akili kama unavyochunga afya yako ya mwili. Nikukaribishe tena wakati mwingine. Naitwa Pasco Kang'eria. Asante sana.